Kwa jina naitwa Rashidi Mgoya, ni mjumbe wa kamati ya usuluhishi wa matatizo ya abiria viwanjani. Leo tupo hapa kwenye jengo la uwanja wa Mwanza Airport kwa ajili ya kutoa elimu kwa abiria ambao wanatumia usafiri juu ya kufahamu haki zao na wajibu. Miongoni mwa haki za abiria ni pamoja na usafiri salama. Safari salama inaanzia viwanjani kwenye jengo. Viwanja ya kampuni ya ndege kushirikiana na mamlaka ya viwanja vya ndege na taasisi nyingine zinapaswa kuandaa mazingira ya uwanjani kuwa salama kwa abiria. Pia vile vile kampuni ya ndege lazima ihakikishe ndege inayosafiri imepata ukaguzi vizuri, ni salama kwa ajili ya kutua na kuruka. Haki nyingine ni kutoa malalamiko. Abiria anapaswa kutoa malalamiko kwa shirika la ndege pindi tu zile taratibu za kwenye tiketi zikiwa zimevunjwa. Mfano kama abiria amecheleweshwa, abiria amepoteza begi lake, hayo yote ni miongoni mwa malalamiko ambayo abiria anapaswa ayatoe na anapaswa ajibiwe mara moja na watoa huduma. Pia vile vile shirika la ndege linapaswa litoe huduma zake bila ubaguzi. Yaani kuna watu wenye mahitaji maalum, kwa mfano walemavu, wazee, wajawazito, ni lazima waandaliwe mazingira sahihi kwa ajili ya safari bila matatizo yoyote. Wakati abiria anataka kutekelezewa haki zake, pia kuna wajibu ambao anapaswa kuufuata. Wajibu namba 1, abiria lazima azingatie matakwa ya tiketi. Kwenye tiketi kuna vitu muhimu vikuu viwili. Kuna muda wa safari na muda wa kufika uwanjani kabla ya safari. Hili ni tatizo kubwa sana kwa abiria. Abiria wengi wamekuwa wakichelewa kufika kwenye jengo la abiria, wakiambiwa muda umekwisha wa ndege kubodi, wao wanaleta malalamiko. Taratibu zimewekwa, ndege inaweza ikawa bado ipo uwanjani haijaondoka, lakini muda wa abiria kuingia ukawa umekwisha. Kwa hiyo abiria wazingatie sana muda wa kufika uwanjani. Pia kitu kingine ni kuzidisha mzigo ambao abiria ambao anatakiwa asafiri nao free. Kuna mashirika yetu ya ndani mara nyingi yanaweka kilo 23 ambazo abiria anatakiwa asafiri nazo bure. Ukizidisha uzito wa kilo 23, hizo nyingine unatakiwa ulipie gharama. Kwa hiyo hivi vyote abiria anapaswa azingatie. Lazima ajue tiketi imemwambia afike na mzigo gani pale wa bure. Kama akifika na mzigo wa ziada ni lazima alipie. Vitu vingine ni vitu hatarishi kama perfume, viwembe, silaha, hivi vyote haviruhusiwi kusafiri na ndege. Kwa mfano kama perfume, watu wengi tumekuwa tunasafiri na perfume. Perfume ambayo inaruhusiwa angalau kuingia ni ile ambayo iko chini ya milimita 100 na inatakiwa iwekwe kwenye begi la ndani, sio lile begi la chini. Kitu kingine ni kufuata sheria za usalama na ukaguzi viwanjani. Unapofika airport pale, kwa sababu tumesema kwenye ndege usalama ni namba 1, ni lazima abiria ukaguliwe. Na ukaguzi unaanzia viatu ulivyovaa, mkanda vile, vitu vyote vile vya chuma, begi lako, na kama pia vile vile afisa wa ukaguzi ameona kuna namna ili aangalie begi lako ndani lina nini, pia abiria unapaswa kukubali, maana hizo zote ni taratibu ambazo ndio zile zinahakikisha usalama wa ndege na jengo unakuwa kama taratibu zinavyotaka.
Nawashukuru TCAA kwa kuja kututembelea hapa Mwanza Airport na kutupatia elimu kuhusiana na usafiri wa anga. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimekuwa ninajua haki zangu kama abiria na pia ninaweza kuwajulisha wenzangu ambao hawajapata elimu hii ili waweze kuifahamu.
Kwa majina naitwa Jabiri Amiri Manyori, ni msafiri natarajia kusafiri na ndege nambari TC 161 na shirika la ndege la Air Tanzania ATCL. Nimebahatika kupata elimu leo kutoka kwa TCAA na bahati nzuri nimekutana na manager kabisa Patia elimu kuhusu mambo wanayofanya na nini sisi kama abiria na haki zetu ni zipi kama wasafiri. Kiusema ukweli, nimefurahi baada ya kupata hiyo elimu kwa sababu kuna mambo mengi yalikuwa yakitokea katika airlines hizi na tulikuwa tunashindwa kupeleka sehemu malalamiko yetu, lakini leo nimejua kwamba kuna sehemu ambayo tunaweza tukapeleka malalamiko yetu. Malalamiko yalikuwa ni mengi. Mfano wa malalamiko hayo ni kama delays za ndege ambazo zimetokea mara kwa mara. Nimemweleza mwakilishi wa TCAA. Pia kuna malalamiko kama kuachiwa mabegi, unakuwa umesafiri mabegi yako yanabaki nyuma, na wakati mwingine tulikuwa tunaona vipaumbele vinapewa kama kwenye ATCL na ndege kama Precision wanakosa vipaumbele, lakini ni vitu ambavyo tulikuwa hatujaelewa. Amenielewesha leo, nimepata elimu nzuri, nimeelewa. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi na Watanzania wenzangu, tunapokuwa na changamoto ya aina yoyote katika airlines hizi, basi tufikishe malalamiko yetu kwa wingi katika mamlaka ya usafirishaji wa anga.